Shukrani kwenye wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Lasi tena tunataka tena muendelee kuwa na sisi katika vipindi vyetu. Hii sehemu ambao unaona ni sehemu nzuri, ukitaka kinywaji, ukitaka kula, ukitaka mziki ule ambao lazima uweze kuenjoy, ni hapa hapa kwa hichi kiwanja, ni hapa hapa hii sehemu Arena. Wewe kuja tu utajionea mazuri. Niweze kukuambia kwamba mwanamuziki ambao kwa siku ya leo tutaweza kuongea naye ni ule ambao unawaza maswali mengi unakosa majibu, basi aliweza kutokea siku ya leo aweze kutupatia majibu. Kaa kando hapo uweze kujua ni nani ambao tuko pamoja siku ya leo. Ndio hivyo, acha kwanza tuanze kumsalimia. Habari yako?
Nzuri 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 sana Dijo. Yeah.
Kuna watu wanaongea eti The Fighter waliweza kusema kwamba wataweza kuachia albamu huu mwaka, lakini kwamba inakuwa kwamba wanasubiria albamu hawazioni. Happy Famba, hapo unaweza katuambia nini?
Naweza nikasema sio kosa letu. Lipo nje na uwezo wetu kwa sababu ya mambo ya COVID. Kwa sababu ya mambo ya COVID tulikuwa tunaandaa The Fighter Production tutoe maalbum, lakini ikuwezekana, ndo maana tunatengeneza back to back, tunatoa song kwa wingi. Yeah.
Na hizo song ambazo mnazitoa ni ambazo zinapatikana kwa albamu wala albamu yuko kule kule?
Song ze tunatoa kuna ze zipo kwa album na zingine hazipo kabisa. Zitatoka kama single. Yep.
Na kama hicho ndo kimewafanya msiweze kuziachia, na huu ugonjwa tunaona kwamba hatujui ni lini utaweza kumalizika, ni kipi unawaahidi hasa mashabiki ambao wanasubiria hiyo program?
Kitu cha kwanza kwa ahidi ni hizo back to back. Tutatoa song nyingi sana. Alafu mambo ya album tutaangalia nani ataiuza, sababu hatuwezi toa album for nothing itoke tu, haiwezekani kwa sababu tunatia pesa nyingi, alafu sisi kwenye music tuko wafanya biashara. Hatuwezi fanya kitu bila pesa.
Yeah.
Yep.
Na vipi hasa ndani ya The Fighter, ulikuwa na program ya kuweza kuwaongezea wasanii wawili, sijui hii program inaelekea wapi?
Program ipo. Program ipo, nafikiri inaweza kuwa huyu huyu mwezi tukaongeza msanii kwenye The Fighter Production. Ya, tuko tunaangalia tumtoe vipi. Tunaangalia tu, lakini msanii yupo. Yupo. Mtamwona.
Na kama sio siri hatuwezi tukanongonezewa basi hata jina lake.
Yeah. Hapana, ni siri. Hii ni siri kabisa.
Na The Fighter wanataka kuweza kumchukua msanii ambaye ameshafanya kazi, wala wanataka yule ambaye hajafanya ili wamfanyishe kazi?
The Fighter Production kuchukua msanii yule mwenye hajulikani, hajafanya kazi, alafu tunaanza project inaitwa Zero to Hero. Ya, ndio inakuwa vizuri.
Yeah.
Oh.
Na kwa hii kazi ambayo mnaifanya kuweza kuachia traki kila wiki, naona kwamba ni kila wiki. Hii wiki ikimalizika, huyu anatoa, huyu anatoa.
Kila wiki, ya.
Unaona kwamba hakuna ugumu wowote ili unajua kwamba mziki ukiuachilia uanze kwanza uingie ndani ya watu.
Kabisa.
Sijui haiwapi ugumu wowote kuachia song hivyo kwa wingi?
Hamna, unajua kwenye hii ni kama solde. Ya, kwenye biashara kuna zile biashara unaonaga vimekaa kwenye store. Vimekawia. Unafika unasema sasa hii biashara iko kwenye store, acha tufanye sold. Basi unatoa unapatia wananchi, unaona tunataka kufunga mwaka. Ya, ni biashara tu, ni biashara.
Ya, na mpango wa nyumba nzima, sijui wanaandaa nini hasa kwa mashabiki The Fighter. Tumeshaona ameshakuwa na ujumba sijui kipi ambacho mnakiandaa hasa kwa mashabiki.
Office, yeah. Tunaandaa kwa mashabiki, tunaandaa studio. Yeah, studio inakuja. Alafu tukishamaliza studio, wakishaanza kutupatia ruhusa ya kuandaa ma concert, tufike tunapiga sasa concert za The Fighter Production. Tufate wananchi mahali kwenye wapo.
Yeah.
Tuwape production.
Na vipi kuhusu hiyo studio, itakuwa ni mtu tu wa The Fighter wala kila mtu anapewa karibu?
Mtu yoyote anapewa karibu kurekodi. Anapewa karibu, anarekodi wimbo wake, basi unaenda mbele. Saa hizi ni kusaidizana kuona nchi ipande, hapana kusema eti wimbo ni wa The Fighter. Ukitaka hata idea Vichou atie kwa idea, Anasaidia, ukitaka Vichou atie sauti anatia, ili mradi tu tuone pia kuna wasanii Warundi na wenyewe wanavuka boda. Ya iskui ni wengine ndo wanakuja huko. Ya, si vizuri.
Ya, ndani ya klabu ni wimbo wako ambao ulikuwa na muda mrefu, nadhani kwamba unaweza kuchukua nafasi kubwa sana tuseme ndani ya game lako, lakini kwa hivi ndio ulitaka kuweza kuifanyia remix. Kipi ambacho kilikusukuma mpaka usikie kwamba hii nikiifanyia remix kuna kitu ambacho itakuja kubadili?
Ni kama nimefikiria tu, unaona ni mfano mtu tuseme aliwahi kukusaidia alafu ukapata mafanikio, lazima useme eba, huyu mtu inabidi nimshukuru, si ndio? Inabidi nimshukuru huyu mtu, eh? So ikabidi niangalie wimbo gani nimeanza kwa mara ya kwanza kuingia studio. Natoka kuwa dancer afu naanza kuimba. Nikaona ni ule wimbo nani ndani ya club. Sasa nikasema hapana, hii ndani ya club inabidi nifanyizie remix, lakini nifanyizie kivingine. Kwa sababu panapita miaka kama 15 hivi. Sasa inabidi kutengeneza kitu chenye kitaleta muonekano mpya. Na kwa sababu kile kipindi pamekuwa kuna WhatsApp, pamekuwa kuna Instagram, unaona YouTube hapa Burundi ilikuwa bado, unaona ye. Sasa hivi vitu vingi visha kuwepo, acha tubadilishe style. Ndo nikapata idea ya kutia marafiki zangu kama ndugu, tufanye kitu kinaitwa ndani ya club remix. Yeah.
Na umewachagua kama marafiki tena mandugu, umeona yani umeweza kuangalia nini ili kusema kwamba hawa nikiweza kufanya nao naona kwamba kuna kitu fulani, kama mimi ndo nitawasaidia upande wao au mimi ndo watanisaidia? Yani nasema imekuwa ni vigezo gani kusema uchague wale wasanii ndo mfanye nao?
Kwa mara ya kwanza naweza nikasema wale wasanii kuchukua Vichou, Vichou ni mtu iko na ujuzi sana kwenye muziki. Kuna vitu vyenye amesaidia sana. Alafu nikisema Willy nimekuwa fans wake, nilikuwa napenda hip hop yake kwenye nani kundi la Etoile du Centre. Unaona, ndo kwa maana saa tumeingia studio nimemwambia nataka ile ile quality ya kizamani ndo nataka, lakini kwa hii beat ya kileo, unaona yeye. Alafu tukisema Gozila. Gozila nilipenda ile raga, ile sauti yake ya raga atie pale. Alafu Ogiga nikataka aongee maneno tu kwa sababu wale ni wazee wetu, eh? Wazee wa busara. Ogiga watu hawamjui. Naweza nikasema kuna wimbo ameshatoa nyingi za zamani, si ndio?
Nadhani kwamba hakuna mwamjui kama anafuatilia muziki.
za zamani Na anapiga sehemu panaitwa Arena, ndo sehemu anapiga live band. Ni wale wazee watamuona hata kwenye video. Ni wale wazee kabisa, wazee wa busara. Nikaamua nimtie na yule mzee pale aongeongee, ya kitu kama hicho. Kwenye video gisi tumepanga itakuwa vizuri sana, wataona.
Unaona kwamba ameweza kuwachanga na watu wa hapa ku Arena. Tutoe shukrani kwanza kwa kiwanja kizuri, kwa fasi nzuri, kinywaji kizuri. Nadhani kwamba mtu yoyote ambaye anafika hapa lazima tu aweze kufurahia. Happy Famba ndo naye tuko naye siku ya leo. Happy Famba, unakutana na mwanamuziki anataka ushauri, ndo anaanza muziki, maana wewe una miaka mingi ndani ya hili game. Kipi unaweza kumshauri?
Kitu naweza mshauri ni jambo limoja tu, kukuwa na discipline kwenye kazi. Aheshimu kazi yake, kwa sababu hapa anapofika palikuwepo wengine na wengine wametoka. Na wale wametoka kuna wenye wanajutia, kuna wenye wanajutia wanasema da, ningekuwa na discipline kama hii nafasi ningekuwa nipo kabisa, mimi ndo niko king. Lakini na kitu kingine naweza nikamwambia, sio kusema tu ukikuwa mwanamuziki ndo unakuwa star. Unaweza kuwa mwanamuziki lakini hauko star. Ni kategori mbili ziko tofauti, lakini kila mtu anajua eti akiimba anafika na kuwa star, sio hivyo. Star ni kategori nyingine unaitafuta.
Unaitafuta kwa bidii na pesa.
Yani mimi nataka hapo niambie tu kidogo hapo tueleweshe. Yani umeshakuwa na kipaji tayari cha kuimba lakini hujakuwa star.
Hauko star.
Kwani inakuwa inakugharimu tena nini, nataka nini tena kusema ufanye ili uchukue vyote, wewe mwanamuziki pia uwe star?
Very good. Unaona ukishakuwa mwanamuziki, kuna zile category za kuwa star. Inakuwa mfano kutengeneza muonekano wako, unaenda gym, unaona kuna ile showbiz, kupotea watu wasikuzoei, kuna ile appearance, ile kuvaa mavazi, kuna ile kujua kuongea interview, kuna vinywaji vyenyewe unaacha kabisa, unaacha kabisa, unakuwa mtu mwingine. So kusema mtu uwe star, star ni mtu anakuwa iko popular, anakuwa ni mtu maarufu sana. Sasa kusema kuwa mtu maarufu ni vitu vyenye wanaenda wanakuonesha. Kusema kuwa maarufu hivi uko na talent, inabidi uanze hapa, uende hapa, uende hapa, uende hapa, hadi ukifika hapa mambo yanakuwa yako sawa. Sasa na vinachosha kabisa, kwa sababu kwenda kufanya mazoezi, unaimba, unaimba, unapiga sehemu zote, hivyo ni kawaida. Lakini ile kusema uingie sehemu wa kuombe selfie, wakwambie bana tupige picha, bana watu watoke kwenye nyumba zao wabaki wanakushangilia, ndo ule pale anapita. Ni vigumu, ni nani, ni kitu sio easy. Uwezo ukasema tu ni kukitumikia. Yeah, ni yani ni kukisoma, ni masomo. So kwa wengi vinakuwa vigumu sana tena sana. So hicho kitu wengi hawajui kama unaweza kuwa mwimbaji lakini hauko star. Hiyo hawajui kabisa.
Ya, ndo hivyo Happy Famba ni upande wa mwanamuziki pia, kwa mambo ya kuandaa mashow wala kuwa manager inakuwa kama ni vitu vyake tu, ni kazi zake. Hivi uniambie, kuimba pia na kufanya hizo na kufanya hiyo nyingine kazi huwa vinakuwa rahisi au kuna ugumu fulani huwa unakutana nao?
Unajua ndio ile Waswahili wanakuambia ukivijua vikupatii shida. Sasa kuna kila kitu napanga time. Kila kitu kiko na time yake. Unasema mimi nitaanza hiki, nifanye hivi, afu hapa hizi saa ni hizi, afu pia huwezi tumika wewe peke, kuna staff. Tuko na team tunapanga kazi za The Fighter pia, na kuna washauri, mtu anakushauri. Huwezi fanya kazi peke yako, haiwezekani. Tuko na watu.
Ndio huyo Happy Famba. Mashabiki wanataka kujua Happy Famba huwa anapendaga nini? Unajua katika maisha mtu, kila mtu anakuwa na kitu ambacho anakipendaga. Happy Famba yeye anapendaga nini?
Mimi napenda kusali, napenda football. Hivyo vitu navipenda.
Na hivyo basi upande wa hivyo ambavyo unavipenda kama football, wakati huku pana concert, huku napo pana mpira. Sijui unaweza kupatia thamani wapi ndio uweze kwenda?
Yeah. Na kazi kwanza mbele. Unajua music ni kazi yangu. Lakini kuna kipindi shawahi tokea saa za concert bado, nikasema bana, cha kwanza nikae sehemu nione kwanza football, afu baadaye nitaenda kazini.
Why?
Lakini vikiwa kwa saa moja naanza kwenye kazi.
Au kama hivyo vinakuomba upafike hiyo sehemu ufike, yani kwenye mpira ufike ambapo kuna kwenye ambapo wanachezea ufike eko, na pia kwenye kuna mziki lazima ufike. Ugumu yani kipi ambacho nakipatia thamani sana?
Nakumbuka machi ya Kongo na Burundi. Nimesikitika sana kuona sikuenda kuona machi. Lakini nilikuwa niko na show yangu. Nikasema siwezi enda kuona mechi afu niache show yangu. Kabidi nikapiga nani show yangu.
Mpendwa, ndo hivyo unakuwaga na vitu viwili, lakini kuna kitu ambao unaona kwamba hichi ndo kinachukua nafasi ya kwanza. Happy Famba, mimi niseme kwamba mimi ningeweza kumshukuru kwa yale maswali ambayo mlikuwa nayo mmeweza kuyasikia. Tunasubiri The Fighter ianze zile kazi, endelee kutuonyesha kipi wanakiandaa na kipi ambacho wanakifanya. Sa upande wako kama manager, kama ambao anaongoza The Fighter, ni neno gani ambao unawaambia wale ambao wanafuatilia sana hili kundi, jinsi mko watatu, neno la mwisho ambao unaweza kawaambia?
The Fighter naweza nikasema tumejipanga vizuri, mimi niko sawa, Vishi iko sawa, Difficile 5G iko sawa. Kitu che tuna planning ni mwaka kesho, Mwenyezi Mungu akitufikisha mwaka kesho, tuna planning nzuri. Mashabiki mzidi tu kufollow Instagram ya Happy Famba pamoja na YouTube kusubscribe Happy Famba. Hicho ndio kinaweza nikasema.
Yeah, mumeweza kumsikia na amekuomba uendelee kumfuatilia kule. Unajua kwamba kama unapenda vya kwetu, kama unapenda kazi za nyumbani, wewe fanya hivyo ili mwanamuziki na yeye kesho aweze kula kwa kile ambacho ameweza kukitolea jasho. Happy Famba, kunywa na kula, kipi ambacho unatia mbele?
Kula.
Kula.
Yeah.
Asante sana, tukutakie kila laheri, alafu tukuombe tu uendelee kufuatilia vipindi vyetu. Ni mimi na wewe, alafu tuweze kufikisha mziki wetu mbali. Asante sana.
Indundi, Indundi, Indundi number 1. Yo.